Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo hii insha Allah tutakuletea sharti za kusihi kwa udhiya, shurutu sihhati ludhiyati, sharti za kusihi kwa udhiya, yani mnyama anayetakiwa kuchinjwa katika siku ya Idi ya Al-Adha. Mpenzi mtazamaji, masharti yapo matatu kama walivyotuelekeza wana wa chuoni wetu watukufu kabisa. Sharti la kwanza, bulughu as-sinni al-mu'tabari shar'a, mnyama unayemtaka kumchinja hakikisha awe amekwisha fikia umri wa kisheria. Kama ni ngamia, basi lazima awe ana miaka 5, na kama ni ng'ombe basi ni lazima awe ana miaka 2, na kama ni mbuzi basi ni lazima awe ana umri wa mwaka mmoja, na kama ni kondoo basi ni lazima awe ana umri wa nusu ya mwaka au nusu wa mwaka. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukastuka ukasema, he, mintajuaje habari ya umri? Jawabu, fasalu ahla dhikri kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa hamujui. Wauza wanyama na wafugaji wanajua. Hii ni sharti la kwanza. Sharti la pili, an takuna al-udhiyatu salimatan min al-uyub, mnyama unayetaka kumchinja lazima awe amesalimika na aibu na kasoro kadhaa wa kadhaa. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, arbaun la tujziu fil adahi, mambo manne hayaswihi, hayatoshelezi, hayafai katika udhiya. Jambo la kwanza, al-aurau albayinu awaruha, mnyama asiwe chongo kiasi ambacho uchongo wake uko wazi kabisa. Sharti la pili, walmaridhatu albayinu maraduha, asiwe mgonjwa kiasi ambacho ugonjwa wake uko wazi kabisa. Sharti la tatu, walarjau albayinu arajuha, asiwe kilema, asiwe kiguru kiasi ambacho uko wazi tatizo lake hilo. Sharti la nne, walkasiratu allati la tunqi, na asiwe amevunjika anachechemea kiasi ambacho hata mafuta hana ya kutosha katika mifupa yake, hana hata ile ute unaopatikana ndani ya mfupa wake, mfupa pia unashindwa hata kuungika. Hayo ni masharti manne, mpenzi mtazamaji, ya mnyama ambaye unatakiwa kumchinja awe amesalimika na hizi aibu nne. Sharti la tatu, an takuna al-udhiyatu fi alwaqti almuhaddadi shar'a, mnyama unayetaka kumchinja lazima umchinje ndani ya muda uliowekwa na sheria. Muda wenyewe ni baada ya salati al-Eid mpaka kuingia kwa kuzama kwa jua ya siku ya tatu katika ayamu tashriq. Masharti matatu ya kusihi kwa udhiya. Sharti la kwanza, awe amefikia umri, na tumekuelezeni umri unavyotakiwa. Sharti la pili, awe amekosekana na kasoro na aibu, na sharti la tatu, achinjwe ndani ya muda wa kisheria baada salati al-Eid na mpaka siku ya tatu ya ayamu tashriq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.